Ni masuala mawili yamechanganyika. Ameuliza watu wa pangoni na hawa Yajuja Majuja pamoja na Dhulqarnain. Watu wa pangoni mbali na watu walokuwa Yajuja Majuja pamoja na watu hawa mbali. Watu wa pangoni katika zama zilizopita, qila baada ya Isa, imesemekana hivyo baada ya Isa, lakini inaweza kuwa nyuma zaidi huko, palikuwa na mfalme dhalim. Palikuwa na mfalme dhalim anawabana watu kweli kweli. Huyu wakatokea vijana, idadi hawajulikani, lakini wametajwa. Ibn Abbas asema mimi nawajua, katika tafsiri anasema mimi najua, kwa aya ilokuja imekuja mwisho hapo, mimi najua, tutakuja kuisoma ya Ibn Abbas alosema yeye anawajua, ma ya'lamuhu illa qalil, akasema fa ana min alqalil hawajui ila watu wachache, mimi ndio katika hao wachache nawajua. Sasa hawa watu wa pangoni, umma uliopita, wengine wasema baada ya Isa, kabla ya Isa huko alitokea mfalme dhalim, wakatokea vijana, inasemekana wanne, wako wanaosema hivyo, wanasemekana watatu, lakini aya inakuja mpaka saba. Kwa nini wakawa watatu na saba? Takufahamisha mpaka utafahamu kidogo. Wakaamua kusema ukweli kesha wakimbie, kwamba haya tunayoabudia haya masanamu na nini sio, yupo Allah. Ndo akasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata haulai qaumun ittakhadhu min dunihi aliha laula ya'tuna alayhim bisultanin bayyin faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Hao walikuwa ni vijana, wametoka wakasema ukweli, Mungu anoabudiwa ni mmoja tu. Hao wakakimbia. Walipokimbia kufika njiani wakawakuta wasasi, hawakukimbia na mbwa kule, inasemekana hivyo. Wakawakuta wasasi wanarudi kusaka, ama hawa walikuwa wanne, hawa watatu, au hawa watatu, hawa wanne. Vipi tushasema kweli, sisi tunakimbia huko, basi na sisi tutakuwa pamoja. Kwa hivyo na wao wakaingia mmoja. Idh awal fityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayu alhizbayn ahsa lima labithu amada nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min duni ilaha laqad qulna idhan shatata. Hapa vijana wale wakakimbilia pangoni, wakawa na mbwa yule aliokuwa amewakuta wasasi kule, wakamfata, wakaingia. Watara shamsa idha tala'at tazawaru an kafihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqrudhuhum dhata ash-shimal wa hum fi fajwatin min dhalika min ayati llah man yahdi llahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida wa tahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimali wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasid. Kalbuhum basit, yule walomkuta naye yeye akawa kama kalinda pale. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasil law ittala'at alaihim lawallaita minhum firara. Lau Muhammad ungekuwaona huko alivyo hali yao, wallahi ingekuchukua kukimbia. Walikuwa hali mbaya kabisa na mbwa Mtume. Lawallaita minhum firara wala mulita minhum roba, na ungekuwa na hofu hapo. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, tukawaamsha au tukawafufua kwa ilivyo, sababu kama ni kifo. Wakaulizana, jamani, humu tumekaa muda gani mupangoni humu? Waliingia asubuhi wakaamka jioni. Waliingia saa tatu tatu, saa nne nne, walipoamka alasiri alasiri, tumekaa muda gani? Kam labithtum? Qalu labithna yawma au ba'dha yawm, tumekaa siku au nusu siku. Qalu rabbukum alam bima labithtum, Mola wenu anajua mmekaa muda gani. Rabbukum alam bima labithtum fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada.
Jamani, njaa zinauma sasa, miaka 300 ndio kwanza wanaumwa na njaa. Njaa inatuuma, haina haja kubishana tumekaa siku ngapi humu. Ende mmoja na pesa hii mjini akatafute chakula kizuri atuletee. Lakini waliyatalattaf ni katikati ya Qur'ani. Hii neno waliyatalattaf ndo katikati ya Qur'ani, kuanzia Baqara mpaka Kafi. Waliyatalattaf ni nangia upande wa pili. Kwa hivyo hili neno misafu ya zamani ilikuwa linaandikwa kwa wino mwekundu. Hili ni neno lilokuwa lipo katikati ya Qur'an. Wala yushiranna bikum ahada, asije akakuoneni mtu yoyote. Innahum in yadhharu alaikum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Ende kwa kujificha huko ndo waliyatalattaf, ende kwa hadhari hadhari, asije akakuoneni mtu. Kenda dukani, sherehe inasema hivyo, katoa pesa, nataka hichi na hichi na hichi, ile hali tu kaiona imebadilika, anakwenda hali imebadilika. Miaka 300 si rahisi, lugha ndo ile ile. Kufika anachukua hichi kama ndizi kama nini, kutoa pesa. We pesa gani? Miaka 300 coins ishabadilika mara 50 labda. Hii ndo pesa yetu, pesa yenu. We na nani? Tunatumia. Natumia na nani? Ndo hii. Kumbe keshaambia achukue hadhari kwa asije akaonekana. Pakawa na mzozo baina alonunua na mnunuaji na mnunuzi anouza. Jamani, njoni mtizame pesa gani mmewahi kuiona hii? Sijaiona. Kwani nini? Ikabidi atoe siri. Sisi ndo wale tulokimbia huu ufalme dhalim. Historically fact ndo iliyopo. Pana fact za kitarehe tu. Ndo sisi. We na nani? Wenzio. Atuko ndo nimekuja kuchukua chakula hivi. Ndo wakadhalika atharna alaihim, ndio hivi tulivyowapelekea watu walioondoka miaka 300. Wakadhalika atharna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun, ili wajue ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, wa anna sa'ata la raiba fiha, na hakika kiyama hakina wasiwasi ndani yake. Idh yatanazauna bainahum amrahum faqalu bnu alaihim bunyana rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Hapa Ibn Abbas akasema ana ndo ninojua sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Ibn Abbas akasema ana minal qalil. Vipi kawajua? Najua yeye mwenyewe. Illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahada wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Kwa hivyo hawa ndo watu wa pangoni, na ufalme aliokuja kuukuta ulikuwa sasa hivi mbona tuna maisha mazuri tu, mfalme mzuri, Uislamu mbona unaendelea tu. Hapo miaka iliyokuwa huko walabithu fi kafihim 300 sinin wazdadu tisa, wamekaa pangoni mwao miaka 300. Hapa kuna tarehe za jua na mwezi. Falabithu walabithu fi kafihim 300 sinin, tafsiri shamsia, wazdadu tisa qamariya, wamekaa miaka 300 ya jua na miaka 309 ya mwezi. Kila miaka 100 ya jua ni miaka 103 ya mwezi. Hii ndio hisabu inakuja. Anasema wamshamsu walqamar bihusbani wassamaa rafa'aha wa wada'a almizan alla tatghaw fil mizan. Aya zinaingiliana, bihusbani bihusbani wa ayatun lahum al-layl naslakhu min an-nahar fa idha hum muzlimun wa shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal-'urjun al-qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa la al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Kwa hivyo ndio maana pakawa tofauti ya tarehe. Walabithu fi kafihim 300 sinin wazdadu tisa. Kwa hivyo hawa ni watu wa pangoni.
Ama hawa wa vipande vya chuma ni huyu Dhulqarnain, aliutawala ulimwengu Kiislamu. Ndio yasalunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum min dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan fa atba'a sababan hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajada taghrubu fi 'aynin hami'atin. Wanasema ilikuwa katika Black Sea, alikwenda katika upande wa Black Sea. Fi ainin hamiatin wajada indaha qauma qulna ya dhal qarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna qala amma man dhalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibu 'adhaban nukra wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jazaa'an alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusra thumma atba'a sababan hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajada tatlu'u ala qaumin lam naj'al min duniha sitra kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra thumma atba'a sababan hatta idha balagha baina as-saddain. Hapa sasa ndio alipowakuta Yajuja wa Majuja. Wako wanaosema sijui Uturukia, sijui China, kila mmoja akasema vyake katika sema. Hatta idha balagha baina as-saddain wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnaini inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ard fahal naj'al laka kharjan, kharjan bima'na ju'lan, fahal naj'al laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi khairun. Nyie mnataka munipe malipo, nilicho nacho mimi alikuwa tajiru, kinafaa kukusaidieni. Ma makanna fihi rabbi khairun fa'inuni biquwa, nataka nyie mtoe nguvu tu, na misaada ndio ilivyo, huwa na wewe ushiriki mwenyewe, tutakuletea, lakini na wewe lete vibarua. Ajal bainakum wa bainahum radma, ndio hapo tunaatuni zubar alhadid, leteni vipande vya vyuma. Hata idha sawa baina sadafain, mpaka vilipokamilika baina ya milima miwili, humu anamtokea tokea humu. Hata idha sawa baina sadafain qala mfukhu, leteni moto, pulizeni moto makuni pamoja na makaa. Hata idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Qala, basi huyo watu wawili, kuna ashabul kafi na kuna Dhulqarnain. Allahu a'lam.